Wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Sasa jana klabu ya Simba imepoteza mchezo wake wa ngao ya jamii dhidi ya Yanga, mchezo ambao ulikuwa unachezwa kwa ajili ya ufunguzi wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Simba wamepoteza mchezo huo wakiwa nyumbani, walifungwa goli 1-0 dhidi ya watani wao Yanga. Sasa baada ya mchezo ule kumalizika, kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, hata mtaani watu wanazungumza mambo mbalimbali, hasa ukija ukiangalia kwa mashabiki wa Yanga inaonekana ni wazi kwamba wamefurahia ushindi wao mbele ya Simba, kwa sababu huwa wanatambiana na huwa mchezo unakuwa sio rahisi wakikutana Simba na Yanga, kwa sababu watani hawa wawili kila mmoja ni mbabe wa soka la hapa Tanzania. Kwa hiyo wakikutana mchezo wao huwa unakuwa ni mgumu sana, lakini kama nilivyokuambia hapo awali kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani. Mohamed Dewji, mwekezaji wa klabu hiyo ya Simba, amewapongeza klabu ya Yanga kwa kuchukua ushindi jana dhidi yao. Ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba nawapongeza watani kwa ushindi ambao wameupata siku ya jana. Wamecheza vizuri, wamecheza soka ambalo lina utulivu. Kubwa zaidi ni kwamba tunaendelea kujipanga kwa ajili ya michezo ijayo. Tunashukuru Mungu kwa hili ambalo limetokea. Mchezo haukuwa upande wetu na bahati haikuwa kwetu. Hongereni sana watani. Hicho ndicho alichokiandika mwekezaji wa klabu hiyo ya Simba, Mohamed Dewji, kuwapongeza Yanga kwa ushindi ambao waliupata jana mbele yao. Pia mwingine ambaye alizungumza ni CEO Babra, naye azungumza kwamba unapofanya makosa ni wakati wa kujifunza. Insha Allah tunaenda kujipanga na tutarejea vizuri tena katika ligi ambayo inaenda kuanza hivi karibuni. Wameshinda mbele yetu na nilikuwa najua wazi kwamba sisi tutapata ushindi, lakini mchezo pia haukuwa upande wetu na bahati haikuwa kwetu. Tumepoteza mchezo huo mbele ya Yanga, lakini tunasema insha Allah tunaenda kujipanga upya na tutaweza kurejea vizuri katika ligi na kuweza kupata ushindi. Hicho ndicho alichokiongea CEO Babra baada ya Simba kupoteza mchezo wake mbele ya Yanga. Hayo ni maneno ambayo yameongelewa na viongozi wawili kwa kutoa pongezi katika klabu ya Yanga baada ya kuchukua ushindi siku ile ya jana. Je, una kipi cha kujifunza kwa pongezi ambazo wamezitoa kwa klabu ya Yanga baada ya kuchukua ushindi wa ngao ya jamii mbele yao siku ile ya jana? Unaweza ukaacha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5 ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.